Tarehe 4 mwezi wa 8 ni siku ya wananchi au kilele cha wiki ya mwananchi. Ni siku ambapo Yanga waandaa tamasha lao, na katika hilo tamasha mpaka sasa hivi ishajulikana watakutana na timu gani kwenye hilo tamasha. Maana leo walikuwa na tunaita press conference, walikuwa wanaongea na waandishi wa habari, ni vitu vingi walikuwa wanavianalyze, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni uzinduzi wa wiki ya wananchi, lakini pia na kujua ni timu gani ambayo watacheza nayo kwenye hiyo siku ya wananchi. Na katika kuliweka bayana hilo, Haji Manara amesema timu ambayo watacheza nayo kwenye hiyo wiki ya mwananchi ni timu ya Red Arrows ya Zambia. Huyu ni bingwa wa nchi ya Zambia, lakini pia ni bingwa wa kombe la CECAFA ambalo lilikuwa limemalizika juzi. Zamani ilikuwa inaitwa kombe la Kagame, Kagame Cup. So wao ndo mabingwa na wamepata huo mwaliko wa kuja kucheza na klabu ya Yanga kwenye tamasha lao hilo ambalo litafanyika siku ya Jumapili ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi huu, mwezi ujao, mwezi wa 8. So I mean Jumapili ijayo itakuwa ndo tarehe 4 ndo ambapo Yanga watacheza na hao Red Arrows kwenye tamasha hilo la kwao. So Manara ameongea mambo mengi sana kuhusiana na hao watu bwana, japo ndio wote tunajua kiwango chao na kwa heshima tu ambao wapo nayo kama mabingwa wa nchi yao, hiyo nchi ya Zambia, lakini pia kama mabingwa wa CECAFA, So bado heshima yao ni kubwa na ni timu kubwa ambayo pia Yanga watawapa changamoto. Japo tumeona Yanga wamecheza mechi nyingi hii pre-season, wamecheza takriban mechi 3 mpaka sasa hivi. Walianza na Augsburg ambayo inashiriki ligi ya Bundesliga huko Ujerumani. Yanga wakafungwa goli 2-1, lakini wakaja kucheza na TS Galaxy ya South Africa ambayo ilimaliza nafasi ya 6 kwenye ligi ya Super Sport Premier League ambayo ni ligi ya South Africa. Lakini jana pia wamecheza na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inashiriki nayo ligi kuu ya South Africa na penyewe wameshinda goli 4. Sasa hiyo itakuwa ni mechi yao ya 4. Tunaamini pia ni bado wanacheza mechi za pre-season, bado wanacheza mechi za pre-season, so hata hiyo ambao watacheza siku ya tarehe 4, ukiachana kwamba itakuwa tamasha lao, lakini bado ipo ndani ya pre-season, nayo itakuwa ni mechi ya 4. So wanakutana na mpinzani ambaye pia ameshafanya mazoezi, kwa sababu amechukua kombe la CECAFA, na si kwamba amechukua kwa kubahatisha, no, ni kwa ubora ambao ameonyesha, kwa sababu kulikuwa na timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinashiriki. Tena amechukua mbele ya APR. APR ambaye yupo Champion League, yupo CAF Champion League ambaye atakutana na Azam kwenye hatua za awali. So bado kuna ubora fulani hivi ambao hata hawa Red Arrows wanao, kiasi kwamba wanaweza kaipa changamoto Yanga na kikawa ni kipimo sahihi kwa Yanga kuelekea mechi yao ambao watakutana na mtani wake hiyo siku ya tarehe 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So let's wait and see what will happen that day. Ila kiukweli ni kwamba tarehe 4 ndio hivyo, Red Arrows uso kwa uso na klabu ya Yanga.